Wa Malombo.
Oi.
Ah, mwanangu unachelewa sana ise. Vipi mwanangu?
Da fresh na kwa?
Sana. Nielekeze.
Da fresh.
Eh? Babu, mbona unachelewa sana hivi mwanangu afu?
Ah, kuna mambo ndio sawa.
Eh? Vipi mwanangu, kwa nini hutaki kuoa? Eh? Eh? Nakushangaa sana yani.
Joni ndugu yangu, nikwambie kitu. Mimi bado sijachelewa. Tena bado kabisa yani. Ila muda wangu ukifika nitaoa.
Sasa unapozungumza muda ukifika na kati muda mwenyewe ndio huo hapa. Eh? Wewe kuna vitu vingi unavipoteza.
Sikia nikwambie ndugu yangu.
Eh?
Kuhusu watoto wa kike, sawa, ni wapo wengi. Sio hapa kijijini tu. Yaani dunia nzima. Kwanza wametuzidi. Sisi tupo kidogo watoto wa kiume, ndio maana tunapewa tuwe wake wanne. Sasa wewe hapo unavyoanza kuniambia oh nimechelewa sijui nini? Hamna.
Unacheki mwenzako unavyochanika nini na nawiri, eh? Maji bavuni napelekewa. Eh? Alafu mwenzako na mimi ndo kama hivyo nini? Si ya nini ni mbu zinakutafuna sijui ni aje sielewi.
Au sio? Yaani wewe kuna ili kwako, mimi hakunichanganya kitu chochote. Mimi natafuta mwanamke alikopo sahihi kwa sasa hivi. Nikipata nitaoa. Kwanza wewe yani hujanzidi. Wewe kwako na mimi hapa mbona wote tupo sawa? Mimi nina mwenyewe nina body nina mwili. Wewe mwenyewe una mwili. Bwana, wewe tuondoke kwanza. Naona kwanza tushachelewa. Tuondoke.
Wewe chelewa chelewa tutakuta mwana sio wako yani.
Ah wewe.
Wengine tushabeba zigo.
Kwani ndo kazaliwa jana?
Ah, mimi sinakwambia. Wewe twende tukapige kazi tu hapo turudi.
Wewe Mungu, mbona hii hesabu sielewi, inanichanganya. Hii hela imeenda wapi hela?
Dada. Masiki tuambie tuende tukachukue hela ambayo iliyobaki kule.
Ah, I say, ndio maana nakupenda sana mdogo wangu. Yaani nilikuwa nishasahau kabisa. Tena naenda sasa hivi. Wewe endelea kupiga piga hesabu, angalia angalia ambao tunawadai ambao wamelipa. Mimi mama namfuata sasa hivi mali zake.
Sawa.
Angalia madeni ambayo wengine wanadai, ngoja mimi niende nikamwone mali zake.
Sawa.
Mdogo wangu. Pale sometimes.
Naoloa hela.
Ah, wewe si unanijua mimi kwa hela. Baadaye.
Haya, wai basi.
Washa sawa shako.
Karibuni ese.
Sasa
Na.
Isimango nataka niweke chaji ujue.
Ah.
Maana leo ina siku ya pili haiwaki.
Basi poa. Haiwaki. Ngoja basi niweke kwenye moto wa kisulisuli.
Jaribisha kwenye moto wa kisulisuli.
Si unaona kitu kimewaka?
lisha swala dogo hilo.
Oh, balama, balama.
Lama kwa
Mbona? Oh, namuona yule mtoto.
Umeona? Kama ana jambo hivi.
Lakini atakuwa mgeni hapa kijijini.
Inaweza kuwa.
Huyu mgeni nina mashaka kwa sababu sijawahi kumuona sura hii. Yaani toka nimezaliwa hapa kijijini mpaka sasa hivi sijawahi kumuona. Sasa inabidi tuondoke sasa.
Tuzetu. Oya.
Poa.
Poa poa.
Sasa Shaku.
Haina noma. Oi, haina noma ise.
Baadaye uzingatie sasa kuiweka.
Poa. Kitu kinapeleka hiki.
Sana. Mbili ya hivi. Mbona sio?
Yaani kuna vitu fulani hivi ukiwa unafanya mwenyewe unakubali. Sasa mwanangu, mimi naona sasa hapa tuachane.
Poa. Eh.
Ile da leo mwanangu tumepiga kazi kizembe kweli yani.
Ah, sio mbaya lakini mwenyewe ndo unachelewa kuamka.
Mwanangu mimi sio kulala. Si unajua jana nimeangalia mpira muda ule saa 6 si ile ndo ninarudi Mamboi kulala. Ndio maana nimechoka ndugu yangu.
Okay. Sasa jitahidi basi hata kesho.
Basi fresh ndugu yangu, baadaye tutasomana.
Fresh. Ila jitahidi sasa. Kazi wewe kama kazi ni asubuhi.
Poa wewe. Baridi. Amani basi.
Huru mwanangu.
Ah, poa.
Poa poa.
Yake mambo mzima.
Poa. Mzima.
Mbona upo hapa peke yako?
Yaani kaka mimi hata sielewi baiskeli yangu inasumbua.
Tatizo nini?
Mimi hata sielewi, sijui itakuwa pancha, sijui upepo.
Ah. Pole lakini. Dadake. Wewe niende hapo mtaa wa pili hapo kakuangalizie pampu. Afu tuje kujaribu kuijaza.
Kaka utakuwa umenisaidia sana.
Basi usijali. Sawa?
Sawa.
Haya.
Nimekuchelewesha.
Amna kaka.
Lakini nikuta hapo nyumbani hamna. Kumbe kwa nyumba chini.
Ah, sawa.
Hatari. Ni hatari. Maki hapa, yaani hapa kuna wanyama wakali wakali. Ndio maana nilivyokuona nikaogopa, ni labda utakuwa umeng'atwa na nyoka. Kitu tayari. Hapa dadangu utakuwa tayari.
Tayari.
Hapa tayari.
Kaka, asante.
Haya. Dada, samahani. Tunaweza tukajuana majina kidogo?
Kaka, tutaongea siku nyingine na haraka.
Dadangu, majina tu.
Kwaheri kaka, tutaonana siku nyingine.
Haya.
Jamaa simuelewi. Sababu nimeona mpaka sasa hivi sielewi jamaa kaenda wapi. Alikuja mshabiki mmoja hivi. Lakini hata sasa hivi sielewi kama kaenda wapi. Lakini ipo siku naamini kabisa akirudi kila kitu kitakuwa sawa. Ndio hivyo ndugu yangu.
Sasa mimi nataka nielekee hivi. Naomba uchukue mzigo. Naomba upeleke kule chini kwa ule mzee.
Ah, yule mzee wetu. Swala limeisha ile kaka.
Usiondoke pasipo kukupa pesa yetu yote. Sawa?
Yaani kuhusu swala la hela kaka, na kuhakikisha nasubiri pale pale ananipa, afu naondoka nayo.
Basi mimi naondoka.
Hebu subiri kwanza ndugu yangu Balama. Unajua Balama pale maskani nimekuonyesha kuhusiana na yule mwanamke, lakini hujanipa mrejesho wowote. Vipi kaka, hujamuelewa?
Tutafute kwanza pesa. Sawa?
Balama bwana, lakini neno ni muhimu.
Naomba kwanza uende, afu ukitoka huko mtajua tunafanya kitu gani.
Kaka umenieyusha, lakini hamna shida.
Ah, umeanza wewe. Wewe baadaye basi.
Basi poa, haina shida.
Ah.
Ila sasa usisahau na wewe ile swali nilokuambia.
Ah, nafanikisha.
Yaani nikwambie kitu. Yaani nimefarijika sana kuwa na wewe.
Hata mimi nimefurahi sana kuwa na wewe.
Kweli.
Kweli.
Yaani nacheka nikikumbuka siku ile tu. Kwanza tunakutana. Ulinichange. Yaani nakusaidia pale nikasema yaani huyu mwanamke wa aina gani? Yaani unasaidiwa na kuomba elimu upo mbio. Narudi. Acha Mungu.
Mimi nafikiri huu ni muda wa mimi na wewe kuanza maisha mapya. Hebu tuachane na yaliyopita.
Sawa, ila nimeenjoy sana.
Yeah, nakupenda.
Nakupenda pia. Sema kuna kitu nataka nikupe zawadi.
Zawadi?
Fumba macho. Fumba macho.
Haya.
Umefumba kweli?
Nimefumba.
Hii ngapi? Hiyo moja.
Nimefumba.
Ah, kweli umefumba. Ah, wewe umefumba.
Baby, zaidi ndoka mbali.
Ah, mbali sana. Mbua. Tena. Tena.
Nzuri.
Kweli, ongeza basi kidogo.
Mwanangu, biashara zako zinaendeleaje?
Hey, mama, biashara yangu zinaendelea vizuri. Japokuwa zina changamoto za hapa na pale. Watu wanadaiwa ada za watoto wao shuleni, wengine sijui hapo wana kilimo, wengine sijui wamechukua mashamba huko ya mipunga. Lakini mama, wakiniahidi tu hii wiki tunakulipa pesa yako, nikienda kweli wananilipa pesa. Kwa hiyo hicho nachomshukuru Mwenyezi Mungu, wananilipa vizuri. Japokuwa na wenyewe wana changamoto zao, ila wananilipa.
Sawa mwanangu, najua mafanikio yako utamsaidia na mdogo wako.
Nalifahamu hilo mama. Asante kwa maneno yako ya kunijenga na kunifariji. Mama, acha mimi niende. Tutaonana baadaye.
Haya, kazi njema.
Haya mama. Asante.
Malumbo. Malumbo. Mbona unakuwa na mawazo mengi sana? Vipi?
Hivi Joni, mapenzi ni nini? Na yanachukua muda gani kumpenda mtu?
Marumbo, ninachokifahamu mimi, mapenzi huwaga hayana nini? Hayanaga mwenyewe. Unaweza kumpenda mtu kwa dakika moja tu.
Sawa. Ila kwangu mimi kuna mtu nimempenda kwa sekunde moja tu. Tena kwa mbaya zaidi, wala simfahamu. Mambo Maua.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Maua, juzi hukunipa hata nafasi ya kuongea, nilipomaliza tu kutengenezea basikeli yako mbio. Maua bwana, sema ni mchakalamu, unaonekana ni uliochangamka sana.
Jamani. Hamna, kawaida.
Kweli mchangamfu sana.
Kawaida.
Haya bwana. Ila Maua, samahani. Wanakuambia wenyewe chelewa chelewa ukuta mwana si wako. Na mimi sitaki kumkuta mwana si wangu. Nikwambie tu ukweli. Maua, siku ya kwanza tu nakuona nitokea sana kukuelewa. Yaani kwa kifupi nimekupenda sana Maua. Tena kutoka moyoni. Alafu ukinipa nafasi, yani hata kesho tu natamani tuje kuishi wote mimi na wewe.
Sawa kaka, shida sio kuishi mimi na wewe. Mimi bado naishi na wazazi wangu. Tena natokea kijiji cha jirani hapo Pamila. Hapa sasa hivi nipo nawahi kwenda nyumbani kwa wazazi wangu.
Sawa, kuishi kijiji cha jirani, kuishi Pamila au kuishi na nani na wazazi, bado haina solution mimi na wewe kuwa hatuna mahusiano na kujuana zaidi. Kwa sababu mimi sina, yani nakupenda kweli Maua. Sawa, sikutanii. Yani natamani hata kesho twende tukatambulishane kwa wazazi.
Kaka, kama nilivyokuambia kwamba mimi nawahi kwenda nyumbani. Kwa hiyo tutaongea siku nyingine.
Sasa Maua, sawa, umesema wewe unaishi kijiji cha jirani, hauishi hapa. Sasa tutaonana vipi?
Ah, sawa, mimi napatikana kila siku hapo sokoni, nafanyaga biashara zangu. Kwa hiyo kama utanisubiria tutaonana.
Sawa. Utakuja muda gani kufanya nani mauzo yako?
Kila siku asubuhi.
Sawa.
Okay, bye.
Bye.
Shoga yangu Tina. Yaani siku hizi vitenge vimepanda bei. Yaani shoga inabidi tupambane. Yaani tupambane kweli kweli.
Shoga yangu. Kweli maisha magumu. Mimi mwenyewe napambana.
Hebu tuachane na hayo kwanza. Kuna mkaka mmoja hivi anaitwa Marumbo. Sijui unamfahamu?
Marumbo? Mbona simfahamu kaka kafanyeje?
Basi kama umfahamu.
Shoga niambie. Fanyeje?
Ah, wewe tena kwa umbea shoga yangu. Nimekwambia basi.
Aya, kama hutaki.
Tina ba mimi nakuacha. Naenda zangu kuna mihangaiko yangu, maana basikeli yangu nimeacha pale jirani.
Aya, wasalimie.
Maana usiku wenyewe ndio hivyo nataka kuingia.
Sawa.
Tina, kwa heri.
Aya.
Wanangu, nimewaita ili niwape usia, hususa kama Maua. Wewe ni binti mkubwa tu, hapo umekuwa ni kama mwalimu kwa mdogo wako. Inatakiwa umwangalie kwanza mdogo wako vizuri sana. Zura Bahati ni mfanyabiashara pale kijiji jirani. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaweza kuzipata kwa pambana nazo. Inatakiwa wewe utulie. Unaweza kupata hata mchumba. Cha kwanza umlete hapa nyumbani tumuone, kwa sababu ndio utajua kwamba una hekima na busara, na jamii ambayo imetuzunguka ni lazima watakuheshimu wewe, iwe kama kioo kwenye jamii, kwenye mitaa yetu hapa. Umesikia?
Sawa baba, nimekusikia na nimekuelewa pia. Lakini najua unanijua vizuri sana mwanao. Kwa hilo sitokuangusha baba.
Na wewe mbona umesikia usia wangu?
Ndio baba, nimekusikia. Nami nakuahidi sitokuangusha.
Yangu umesikia?
Nimesikia. Wanangu,
Be mama.
nadhani mmesikia usia wa baba yenu. Mkaufanyie kazi, msije mkatuangusha.
Sawa mama. Najua na wewe pia unanifahamu fika mwanao. Na mimi nakuahidi baba na mama sitawaangusha.
Sawa.
Haya, nendeni kufanya shughuli zenu. Usia wangu mimi ndio huyo.
Huwa umeona hiyo nyumba ilikuwa mbele yetu hapo? Hiyo nyumba mimi naishi peke yangu, na hiyo nyumba ina vyumba hivyo viwili. Basi nikupa na kuomba tuishi wote,
Tutaishi vipi na umesema wewe hapa uko peke yako? Isitoshe mimi ni mwanamke afu sio mke wako.
hilo wala usijali. Hii nyumba unayoiona ina vyumba viwili. Kule ninapolala mimi nitakupisha, utalala wewe, mimi nitamia chumba cha pili, kwa sababu tu nakupenda na nataka uwe karibu na mimi.
Inawezekana vipi?
Hilo ondoa shaka kabisa, na nitaweza kabisa bila kugusa. Mimi shida yangu tu uwe karibu na mimi, na swala la kukuoa lipo tena, nitafanya uwepesi zaidi, nikatoe barua kule nyumbani ili uwe wangu halali. Na chengine, wewe ukiwa hapo hapa utakuwa wepesi wa kufanya biashara zako pale sokoni.
Sasa nyumbani mimi nitaaga vipi?
Basi wewe utapofika kule nyumbani utaambia tu nimepata rafiki yangu, naenda kukaa kwa rafiki yangu ili niuze vitu vyangu kwa wepesi zaidi pale sokoni, kwa sababu unapotokea ni mbali sana.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba nikija hapa kwako hautanigusa hata kidogo mpaka tuoane?
Yaani ninakurudia tena Maua, kwa hilo ondoa shaka kabisa. Mimi sio mtu huyo, mpaka nimekuja kukutamkia na kupenda na kupenda kweli, kwa sababu umeona hapa kijijini sikupata yule anaendana na mimi, ila siku ya kwanza tunakutana na wewe nikaona kabisa wewe ni upo sahihi kwangu. Sasa kama nimevumilia muda wote huo, nitashindwaje kuvumilia kwa muda huu mchache? Tena ukikaa hapa hivi chumba chako na chumba changu ndo nitazidi kufanya haraka ili nitoe barua ili uwe wangu halali kabisa. Sawa Maua?
Sawa, nimekuelewa.
Asante.
Salama ndugu yangu.
Naam, niambie.
Fresh, ndugu yangu, nimekuja hapa leo na taarifa. Na taarifa mpya tena nyingine.
Taarifa ipi?
Kuhusiana na demu wa siku zile wa sokoni, sio unamkumbuka?
Umegundua nini?
Sijagundua chochote ndugu yangu, isipokuwa kwamba leo nimemwona kwa macho yangu mawili. Yuko na mshikaji mmoja hivi anaitwa Marumbo. Sio unamjua Marumbo?
Yule jamaa kule chini bondeni?
Huyo huyo mshikaji.
Kwa hiyo mshikaji atakuwa amemuoa au?
Hapo kwenye kumuoa sina uhakika napo, lakini imani atakuwa hajamuoa.
Sawa, sasa hizi unaelekea wapi?
Mimi sielekei kokote isipokuwa nikuja tu hapa ndugu yangu kupata taarifa hii.
Basi poa, tuanze tu bondeni. Poa.
Wapi tena huko?
Wewe twende.
Unaweza kupata hata mchumba. Cha kwanza umlete hapa nyumbani tumuone, kwa sababu ndio utajua kwamba una hekima na busara, na jamii ambayo imetuzunguka ni lazima watakuheshimu wewe.
Wewe ukiwa hapo hapa utakuwa kwa wepesi wa kufanya biashara zako pale sokoni. Wewe utakapofika kule nyumbani utaambia tu nimepata rafiki yangu, naenda kukaa kwa rafiki yangu ili niuze vitu vyangu kwa wepesi zaidi pale sokoni.
Mona. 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 Dada. Hebu amka basi. Amka.
Mona, toka nimefika hapa sijamuona baba. Hivi yupo?
Yupo ndani kalala bwana.
Kwanza kaa hivi kwanza.
Maua, nimekuilia ugumu gani kuongea na wazazi?
Si unajua nawaheshimu sana wazazi wangu.
Najua
Nimeletea ugumu kidogo, lakini nimewadanganya.
usijali, na najua hilo fika kama umewadanganya wazazi, ila usijali, si unakumbuka tumewekeana ahadi yetu
Nakumbuka sana.
kweli? Na ninakuahidi sitokugusa, na tena nitakuwa mwepesi kupeleka barua nyumbani.
Inabidi ufanye hivyo ili upate heshima nyumbani.
Safi sana. Basi nitafanya hivyo ili nikuwekee heshima nyumbani. Sawa?
Sawa.
Basi sawa, mimi karibu nyumbani, ili ndo jiko, upo nyumbani, sawa? Mimi ngoja niwahi, kuna sehemu pale nikachukue mbegu za maboga. Maana si unaona mvua ishaanza hivi. Nikachukue mbegu zangu za maboga na kuna mbegu fulani nimepewa kule za miogo niziwahi ili nije kukatakata hapa niweze kwenda nazo shamba.
Mimi mwenyewe nitatoka tena kwenye madeni yangu.
Aha. Basi sawa. Basi mimi nitaenda na nawahi, nitaenda chapu na kurudi. Ah, basi sawa. Basi ya baadaye.
Haya.
Haya.
Bye.
Ah, bye.
John, vipi mwanangu?
Fresh niambie.
Sasa shwari. Eh bana, kuna mshikaji mmoja anaitwa Malumbo, unamfahamu?
Malumbo?
Mm.
Yeah, namfahamu. Yule mshikaji wangu.
Na bana, yule jamaa anaishi na mwanamke kwake.
Ah.
John bana, sio washikaji zako, hebu tuambie.
Haishi na mke kweli.
John, yaani si wanao unajua. Siku tupanga kila kitu kinakuwa sawa, yaani nakuhakikisha kama ukituambia kila kitu kinaishia hapo maskani. Huwezi ukasikia kokote sababu sisi watoto wa kiume, si unaelewa?
Nakubali.
Wewe tupangilie mazingira.
Da, haishi na mke ukweli ndio huo.
John, sikia. Sisi tuna lengo lolote baya na huyo mshikaji. Wewe tuambie tu.
Oh, John, kwa zingatia mazingira ya hapa mwanangu.
Yes.
Wewe ishi nayo hiyo, yaani fresh kabisa, si unajua? Wewe zingatia mazingira, wewe vuta kiroho safi baridi.
Ya kwako wewe mwanangu, endelea nayo tu. Yaani tuambie tu, sisi hatuna tatizo au nini?
Okay. Story ilikuwa hivi.
John ndugu yangu.
Ndio.
Nimekuita hapa nikwambie kitu.
Sawa.
Mimi kwa sasa nimepata mtu. Yaani nimepata mchumba wa kuishi naye. Na inawezekana kuja leo au kesho. Anaweza kaingia hapa. Sasa basi, nilikuwa nakuomba kitu hichi kimoja kutoka kwako. Naomba isiri iwe yangu na yako. Hamna mtu yoyote anayejua zaidi yangu mimi na wewe, labda na mwenyewe. Na nimekwambia hivi kwa sababu wewe ni mtu wangu wa karibu na msiri wangu.
Sawa.
Naona wewe, mimi na wewe sasa hivi sio urafiki tena, tunaenda kwenye undugu. Ndio maana nikaamua kukwambia hivi.
Mambo yatavyozidi kwenda basi huko mbele naweza nikaweka mimi mwenyewe bayana. Ila kwa sasa naomba iwe siri.
Okay. Nimekuelewa. Kwa sababu mshikaji wa karibu sana, si ndio? Na kuhusiana na siri hiyo, mimi nitakutunzia sana, unaona, sababu wewe ni mimi, mimi ni wewe, unaona. Kwa hiyo sema kama chochote ovyo kwa watu inakuwa sio issue sana, unaona. Nakutunzia vingi sana sana, itakuwa hili
Mimi nashukuru, ndio maana nikakwambia wewe ndugu yangu. Najua vingi kweli umenifichia, ndio maana nikaamua kukwambia na hili pia.
hiyo ina shida,
Basi ya ndugu yangu, si naona basi tuende kwa yule mzee tukamsikilize kwanza.
au sio? Haina no. Huo ndo halisia jamani,
Da. Bana, asante kwa kutuambia ukweli.
Sasa umeona mwanangu John? Yaani sisi ungetupanga toka mara ya kwanza. Swala lilikuwa jepesi tu hilo hapo. Tatizo lako ulikuwa unaogopa, si ulikuwa unaogopa si tutasema, wakati sisi tutaki mwenzako. Sisi tunatupanga mazingira mazima, sisi tunaelewa. Si unaelewa mwana?
nakubali.
Sasa.
Ila unajua nini? Hii hapa ni kama siri sasa, si ndio? Kwa hiyo hapa isisikie kwa bro, si unajua jamaa mwenyewe yule pale hatari, mkali yani.
John, si wanao. Yaani kwa sababu sisi umetupanga mazingira mazima, kila kitu kinaishia hapa maskani. Yaani unaweza ukasikia kokote mtaani, si unaelewa?
Kweli eh?
Amini mwanangu.
Sasa ina kweli.
Usiwasi mwanangu, tutakulinda.
Poa. Basi fresh.
Zingatia nayo mwanangu.
Haina noma.
Au sio?
Fresh.
Wewe mwanangu ishi nayo.
Dua.
Sasa sina mikakati.
Sana. Poa poa.
Bali.
Maua, nimefurahi sana usiku wa leo mimi na wewe kukaa karibu hivi.
Hata mimi pia nimefurahi.
Ila Maua, kuna jambo nataka nikwambie.
Lipi?
Unajua nimekaa sana nimefikiria. Mimi naona nimeisha kupeleka barua nyumbani.
Marumbo, mara hii?
Kweli ni mapema, tena ni mapema sana, ila mimi nataka wewe uwe huru na mimi niwe huru. Hivi unafurahia wewe ulale chumba kile, mimi nilale chumba hiki kweli? Na swala la kwenda nyumbani wala usiwaze. Mimi nitaenda kuongea nao wenyewe, nitaongea na wazazi wangu wote na wataelewa tu. Sawa?
Sawa.
Naona umekuwa mnyonge. Kwani kuna ubaya?
Amna, sasa mimi nitafanyaje na wewe ndio ushaamua?
Basi sawa, ila nataka tufanye kwa haraka siku mbili hizi ili tuende. Yaani inamaanisha ni kesho na kesho kutwa.
Sawa.
Sawa. Basi sawa. Wewe chumba chako kile pale, utalala huku, mimi nitalala huku.
Bana, ushaniambia chumba changu nakijua. Usije ukabugi ukaenda kulala kwangu na katikia chumba changu.
Haya, si ndio maana narudia rudia mara mbili mbili.
Sawa bana, chumba changu.
Haya.
Wazee wangu, tunashukuru kwa kutukaribisha.
Sawa.
Mimi naitwa Balama Juma, natokea Mayange, lakini nimeambatana na rafiki yangu, anaweza akajitambulisha.
Mzee wangu mimi kwa jina naitwa Kapama Shomari. Ya, niko na ndugu yangu hapa.
Sawa, karibu sana.
Tunashukuru mzee wangu, sisi tumekuja kwa jambo moja tu, lakini ni la heri. Kwa sisi tumekuja kuchumbia, pia tumekuja na posa, yani barua pamoja na kiasi kidogo cha pesa, kuwa kama mkitukubalia, tumekuja kumchumbia Maua.
Lakini Maua haishi hapa. Anaishi kijiji jirani Mayange kwa rafiki yake.
Mzee wangu mimi nafahamu kama anaishi Mayange kwa rafiki yake.
Sawa. Kiangu umesikia?
Sina la kusema, lakini itabidi tumjulishe Maua mwenyewe.
Nataka tumjulishe kesho twende Mayange pale stendi. Tutakutana na hawa hapa ili twende kule anakoishi.
Sawa, itabidi tuende asubuhi mapema.
Sawa.
Mzee wangu haina shida, kwa sababu nimesema kesho asubuhi unaweza ukaja, itakuwa vizuri kabisa tukishirikiana kwenda eneo hilo la tukio.
Sawa.
Lakini nimekuja kama hivyo nilivyosema, kiasi kidogo pamoja na barua ikiwa humo.
Sawa.
Ndio.
Sasa inabidi
Ndio.
tukutane pale stendi ya Mayange
Ndio.
ili tushirikiane twende kule anakoishi Maua.
Basi mzee wangu mimi nashukuru.
Sawa ndugu yangu.
Naomba tuwaache.
Sawa.
Mzee wangu, mimi niseme asante sana kwa sababu ni wazee wachache wenye hekima kama wewe na busara.
Na ni kweli.
Mzee kama kutupokea vijana kama sisi pasina wazee, hii haijazoeleka hivi kabisa. Lakini umetuonyesha ukarimu wa hali ya juu kabisa pamoja na mama. Mimi niseme asante, asante pamoja na ndugu yangu Balama.
Sawa sana. Maisha yameshabadilika.
Sawa sawa.
Yameshabadilika maisha, mazingira yameshabadilika. Yeye akasema eti wazee sijui nini. Hiyo wakati mwingine kuna sehemu zingine hakuna wazee.
Sawa sawa.
Inabidi nyinyi mnajitosa.
Sawa sawa.
Tutashukuru sana.
Asante sana.
Mila zimeshabadilika vijana. Sawa. Haya.
Haya, karibuni tena.
Natoka.
Haya haya.
Haya.
Wenyewe.
Karibuni.
Mona.
Abeda.
Marahaba. Naona unanikanika mdogo wangu.
Ndiyo, shikamoo. Poa. Karibu.
Haya.
Haya, Mona mdogo wangu za hapa.
Nzuri.
Marumbu. Huyo ndo mdogo wangu anaitwa Mona. Mona, huyu ni rafiki yangu anaitwa Marumbu.
Nashukuru kufahamu.
Na mimi nashukuru pia.
Karibu hapa ndo nyumbani.
Asante, usijali nishafika.
Mona, mbona pako kimya sana? Wazee wako wapi?
Wazee wametoka, walisema watochelewa kurudi. Mpaka sasa hawajarudi. Lakini
Ah, Malumu. Samahani. Ngoja kwanza niongee na mdogo wangu mmoja.
Haya.
Unasema wazee wako wapi?
wametoka, lakini walisema watawahi kurudi. Dada, jana kuna wakaka hawa wawili walikuja. Wakawa na mazungumzo marefu na baba. Lakini walitoa kama kibahasha fulani hivi.
Bahasha?
Kibahasha.
Kwa hiyo walikuwa wanazungumza kuhusu nini?
Hapo sasa ndo sikuna akili. Na nahisi utakuwa umeelekea huko huko kwa wakaka.
Nikampweke?
Hamna. Hamna bwana. Sema pa kwenu pazuri.
Kwetu pazuri. Kuna hali ya hewa nzuri tofauti na ile ya kwenu kule baridi.
Hamna, kwetu tunajua miti miti mingi, lakini mbona hata hapa kwenu kuna miti miti.
Lakini hakuna ubaridi kama ule wa kwenu.
Haya bwana.
Karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani.
Haya, hapo mimi ndo nishafika tena kwa wakwe. Acha Mungu. Maua. Maua. Mimi naona mimi niende. Sababu wazazi nimewasubiri hapa muda wote hawajafika na muda umeenda huu. Toka asubuhi po hapo. Sawa. Maua. Vipi?
Amna.
Upo sawa kweli?
Yeah, niko sawa.
Ah, basi kama hivyo mimi niache niende, ila kesho asubuhi nitakuwa nipo hapa, ila wewe usiondoke mpaka wazazi wafike.
Sawa.
Sawa. Wewe changamka vipi? Eh? Sijakuzoea hivyo.
Sawa.
Ah, basi sawa. Sijui shemu, basi utaniagia.
Usijali.
Kweli?
Bye bye.
Mwanangu Maua,
Ee baba.
wewe ndio binti yangu pekee mkubwa kwenye familia yangu.
Ee baba.
Jana kuna vijana wameleta posa hapa nyumbani kwetu. Sisi leo tumekwenda hadi Mayange kukuangalia kwa rafiki yako, hatuja kukuta. Mungu jalia tu, tumerudi hapa tunakukuta. Wametoa nusu ya pesa ili ukaolewe na kijana huyo, si tumempenda.
Kwa mila na desturi zetu sisi, asili yetu sisi, kabila yetu, mchumba akipendwa na baba mkwe aidha mama mkwe, ni lazima tutamkubali. Kama kweli tuna nia naye tunamkubali. Sasa binti yangu, umekuwa, inatakiwa ukaanze maisha mapya na wewe kama tulivyoishi sisi wazazi wako. Na kuomba kama na mawazo mengine ya kufikiria habari za mbele, sisi kwanza tusikilize wazazi wako. Tumempenda kijana huyo, na kesho yawezekana wakaja kumalizia pesa iliyobakia. Umesikia mwanangu Maua?
Ndio baba.
Mwanangu, taarifa hizi ni za heri. Kwa nini hujafurahia?
Hapana mama, nimezipokea vizuri.
Na unajua utakapokuwa umeolewa utakuwa umejipa heshima wewe pamoja na familia yetu kwa ujumla. Natakiwa ufurahie, uchangamke, uonyeshe ishara kama kweli umefurahia habari hizo.
Sawa mama.
Haya, kama umetusikia, nashukuru. Asante kwa kutusikiliza.
Sawa. Baba, kwa nini lakini baba? Kwa nini baba? Baba, nampenda sana Malumbo baba. Chaguo la nafsi yangu baba. Kwa nini baba? Sawa, ni makosa yangu baba. Kutokumleta Malumbo nyumbani mapema. Sawa, sina budi kukubaliana na nyie wazazi wangu. Na Mwenyezi Mungu ataniongoza kwa hili. Sawa sawa baba. Sina budi kukubaliana na nyie wazazi wangu. Sawa sawa, labda Mungu ataniongoza kwa hili.
Baba, nashukuru.
Sawa.
Nashukuru sana kwa jambo hili limelofanyika. Nilikuwa sitegemei, lakini Mungu pia ametia baraka zake kwa furaha na amani. Nashukuru sana babangu.
Sawa. Pia hata mimi nashukuru mpate baba na mama hapo, kwa sababu ndio mtoto wangu wa kwanza kupata ndoa.
Ndio.
Hata mimi nashukuru sana.
Na maana hata kijana anajua hajaoa. Bado kuna mabinti wengine hapa wapo.
Nashukuru pia kwa sababu japo mama hayupo, lakini naomba unifikishie taarifa hizi.
Ni kweli kasafiri kidogo katoka, kapata dharura tu kidogo kaondoka. Lakini sio mbaya.
Mzee wangu, kwa upande wangu mimi labda niseme asante sana. Yaani asante sana kwa sababu mzee umetuonyesha ukarimu wa hali ya juu. Yaani kwamba umetuonyesha utofauti. Yaani nirudie, labda nirudie neno langu la mara kwanza kabisa kwamba wewe ni mzee wa tofauti sana. Kwamba tuombe tu Mungu kwa sababu bado mabinti zako hapo.
Hapo bado wapo wengi sana.
Labda mimi niseme kitu mzee wangu. Mimi na kijana mwenzangu hapo tuseme asante sana kwa sababu niendelee kumpongeza kijana mwenzangu ametekeleza alichosema.
Ni kweli.
Hata vitabu vya dini wanasema kwamba amefanya jambo la kheri. Kwa hiyo ili swala la jema kabisa, tuendelee kukushukuru. Asante, asante mzee wangu.
Basi baba, mimi nataka tukimbie kidogo.
Sawa. Nashukuru sana.
Haya.
Sawa.
Sawa baba, basi acha tuondoke.
Sawa.
Haya Fati.
Haya.
Haya. Keni salama.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Jana karibu. Mbona lia?
Baba, ili chozi unaliona ni la furaha juu ya rafiki yangu Maua. Maua ni rafiki yangu wa muda sana tangu tunasoma, na alililia sana ndoa. Sasa Mwenyezi Mungu amempa nusura yake.
Vizuri sana. Karibu sana kijana.
Asante.
Sawa. Naye mbona akafanya kazi zako zingine.
Sawa.
Sawa.
Ni dhihaka kumpanguzia kiti mwanaume mwenzako. Huu ni ujumbe wangu kwako Maua. Daima sitokulaumu, kwani nilikawia nikakuta mwana si wangu tena. Maua, ulifanya kila kitu kwa ajili yangu. Maua, ulijitoa ili mradi tuishi pamoja, mimi na wewe. Hauna hatia Maua, hujanikosea. Kwa hakika sina shabiki juu ya nilichokifanya. Marumbo, nastahiki kuzoa matapishi yangu niliyoyatapika mwenyewe. Sistahiki kusamehewa. Marumbo, sistahiki msamaha mbele ya uso wa dunia.
Kwani nilifanya kosa. Marumbo, haya ni makosa yangu. Haya ni makosa yangu. Sina wa kumlaumu. Marumbo, sina wa kumtupia lawama. Ulifanya kilichokuwa chema ili kunusuru penzi letu Maua. Ulifanya kila kitu ili mradi uwe na mimi Maua. Maua, kwenye hili hauna hatia. Maua, haujanikosea. Dunia nzima hakuna mtu atakaye upande wangu juu ya hiki kilichotokea. Mimi Marumbo sistahiki msamaha. Mimi Marumbo sistahiki kusamehewa. Nilishatapika na kimsingi siwezi kuzua matapishi yangu, kwani tayari alishakuwa makosa. Ni makosa yangu. Haya ni makosa yangu.